Kuona vema leo tupe kibali ili leo tuweze kugawanya neno lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Pia nishukuru kwa baraza pia kwa kuweza kutaka kabisa leo tugawanye neno. Mungu awabariki sana. Nimeambiwa simu itatoka na saa 3 usiku. Sijui ndio gani mpango hiyo. Sijui umechoka
Bado.
au bado?
Bado.
Okay, basi mimi sitaokogota. Basi nataka tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 21 mstari wa 22 na 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 21, Deuteronomy 21. Nitahitaji tamani kuwa watu wa kunisaidia kusoma huko. Basi muombe katibu. Uko tayari? Kumbukumbu la Torati 21,
Kumbukumbu ya Torati 21,
22, 23.
22 mpaka 23.
21, 22, 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Amen.
Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai, tunakushukuru kwa neema na kibali chako umetujalia, umetulinda, umetutendea makuu, na siku ya leo tena tumesimama madhabahu pako takatifu ili kuligawa neno lako. Mwalimu mkuu utufundishe, mwalimu mkuu unene nasi, we Mungu unayefundisha zaidi utufundishe. Jigeuze masikio yetu na akili na ufahamu wetu ukageukiwe Bwana, ili tuweze kutekeleza kutoka kwako. Asante Kristo kwa upendo wetu, utanena nasi. Tunalaani yote katika kwa jina la Yesu. Libariki neno lako na utubariki sote kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hizi ni habari za kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy. Kitabu hiki ni kitabu cha tano cha Musa na kiliandikwa hapo jangwani na huyo ambaye ni Musa. Na kwa nini kiitwe kumbukumbu? Kwa sababu ni wakati sasa wana wa Israeli wanatarajia kuvuka mto Yordani waingie Kanaani. Na alafu hapo Mungu anataka kumchukua Musa. Alafu Mungu akamwambia kwamba wakumbushe hao watu tena yale yote niliyonena nao kupitia wewe, ili watakapoingia mji huo wasije wakasahau. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndipo Musa tena akaanza sasa kuwakumbusha tena kila jambo, sheria, utaratibu, amri, hukumu, haki na sherehe na karamu zote wanapaswa kuwa nazo na kuzishika. Lakini tunasikia hapa kuna neno moja. Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba ikiwa kuna mtu amekufa kifo cha laana, huyu mtu lazima atundikwe kwenye mti.
Kwenye mti, huyu mtu asilale hapo, lazima usiku huu huo atoke hapo kwenye ametundukiwa, kwa maana asije akaweke mji najisi, kwa sababu mtu huyo amekufa kifo cha laana. Lazima atundikwe kwenye mti. Ilikuwa ni alama ya kuonyesha huyu mtu amekufa kifo cha laana, amelaaniwa na mji wote, amelaaniwa na watu wote, na maiti yake haipashi kufanya masaa 24. Kama ni jioni ametundikwa, isifike asubuhi angali pale kwenye ametundukiwa. Akifika asubuhi itaacha laana kwenye nchi na watu hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mti. Leo nataka tuzungumzie kuhusu neno mti. Ndiyo somo letu. Leo ni Pasaka, sio?
Ndio.
Okay, asante. Neno mti. Hii ilikuwa ni sheria ya Israeli waliopewa na Mungu. Na katika Biblia kuna miti mitatu inayofunga au inayozungumziwa sana, inayofunga Biblia. Pamoja kuna miti mingi na kuna majina mengi ya miti ambayo inatajwa katika Biblia, lakini kuna miti mikubwa mitatu ambayo imeweza kuifunga Biblia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mti wa kwanza ni mti wa mema na mabaya. Mti wa mema na mabaya ni mti ulikuwa katika shamba ya Edeni, uliwekwa na uliumbwa na Mungu, na Mungu akaweka Adamu na Eva hapo, na Mungu akawa na sababu ya kuweka pale. Lakini twende kwa haraka. Huu mti wa mema na mabaya ni mti wa kwanza. Mti wa pili ni mti wa uzima. Huu pia ni mti uliwekwa katika shamba la Edeni. Mungu pia akauumba akauweka hapo. Pia huu mti umo katika Yerusalemu mpya. Jina la Bwana barikiwe. Ukiangalia Mwanzo sura ya 2, anza mstari wa 6 hadi ukishuka utaona hadithi zote, lakini 6 hadi 8 utapata zaidi. 6 hadi 9. Lakini ukipenda kushuka zaidi utaangalia habari za mti huu wa mema na mabaya na mti wa uzima. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Genèse 2, 6 à 9. Ni miti ambayo Mungu aliweka katika shamba la Edeni na ilikuwa na sababu yake. Pia mti wa uzima umewekwa katika Yerusalemu mpya. Ukiangalia Ufunuo 22 mstari wake wa 2 na wa 3. Umewekwa katika Yerusalemu mpya. Na mti wa tatu ni mti wa Kalvari au mti wa Golgotha. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Golgotha ni Kiebrania na Kalvari ni Kigiriki ambayo lugha ilitafsiriwa au Biblia ilitafsiriwa. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hii ni miti mitatu mikubwa ambayo imefunga Biblia kwa upande wa miti. Lakini mti wa kwanza wa mema na mabaya, kwa nini Mungu hauweki katika Edeni?
Lakini siku moja yule joka wa zamani Ibilisi akaja akamuuliza Eva, Mungu aliwaambia nini kuhusu mti huu? Eva akamwambia, Mungu alituambia tukila tutakufa. Yule joka akamwambia, hapana, Mungu amewadanganya. Mkila mtakufa. Mtakuwa tu kama Mungu. Biblia inasema kwamba mti ulikuwa mti wa kutamanika kwa macho na matunda yake yalikuwa mazuri kabisa. Fikiria kitu kama hicho, lakini Mungu akawawekea hapo, lakini akamwambia msile. Kimetamanika, ni kizuri, matunda yake kila ukiyaona unatamani ya kule, lakini ukaambiwa usile. Kwa nini? Mungu, cha kwanza Mungu alitaka aone utiifu wa Adamu na Eva kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Namna gani watamtii? Kitu cha pili, Mungu alitaka angalie upendo wao kwake, namna gani wanampenda. Na kitu cha tatu, Mungu aliwaachia uhuru wao, au uhuru wao utafanya kitu gani, utawaendesha namna gani. Uhuru wao, kwa maana Mungu aliwapa uhuru wa kusema mtaka mkule, lakini mimi nawaambia msile. Sasa akawachia uhuru kuliko kuondoa hili wala kuifunga, akaacha uhuru pale wenyewe waamue wakule haiza wasile, akawachia uhuru wa maamuzi yao. Alafu pili kuangalia uhuru wao watauendesha namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tukiangalia hapo mbele, uhuru wao ulifanya kazi. Baada ya Eva kuzungumza na yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi, alifanya uhuru wake, akakata tunda akala, na akachukua lingine akampelekea na Adamu, naye akala. Utiifu wa Mungu ukawa kidogo, wakakosa kumtii Mungu, wakamsikiliza joka. Mungu aliwaumba kwa mfano wao, lakini wakaona maneno ya joka ni mazuri zaidi, wakakosa kumtii Mungu, wakamtii joka. Upendo wao kwa Mungu ukawa mdogo, wakalipenda lile tunda zaidi kalivyotamanika, wakaona kwamba ni njema zaidi kuzidi Mungu alivyo njema na alivyoamuru. Wakala lile tunda, na tunajua matokeo yao. Walijikuta ni uchi, walianza jificha uso wa Mungu, walifukuzwa katika shamba la Edeni na wakapata laana. Mti huu uliwakilisha nani? Katika uchambuzi wa Biblia nakwambia kwamba mti uliwakilisha shetani. Namna gani? Kwa sababu walipokula walijitenga na Mungu na uliwatenga na Mungu. Walipolikula tunda, mti huu ukawatenga na Mungu. Mti huu ukawafanya wafukuzwe katika mahali waliwekewa kuishi milele. Wakatolewa katika shamba la Edeni, wakafukuzwa nje. Ukawaletea kifo, wakalaaniwa, wakajikuta ni uchi, wakaanza kujificha Mungu, wakaanza kuficha wasionekane mbele za Mungu, ambalo kuwakilisha shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa pili, ukiangalia hapo katika Mwanzo sura ya 3 inasema kwamba baada ya kula mti, Mungu alipofukuza katika shamba la Edeni, aliweka walinzi kwenye mti wa uzima ili wasije tena wakala wakaishi milele. Soma vizuri hapo. Neno la Mungu linasema hivi. Mimi sitasoma, sina muda kwa ajili ya muda wangu. Lakini unaweza soma katibu sura ya 3 ya Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa ngapi?
Anza mstari wa kwanza tu.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote, matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. 22, eh?
Ya tutaka uruke huko kwa jaa muda mrefu.
Ngoja niende 22 nasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Amen.
Amen. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kumbe kulikuwa mti wa uzima, na huu mti wa pili uliitwa mti wa uzima. Kwa nini uliwekwa pale? Ulikuwa kuleta uzima wa milele kwao. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ulikuwa kuleta uzima wa milele kwao. Ukiangalia Ufunuo 22 inasema kwamba majani yake ni kwa ajili ya kutunza magonjwa ya mataifa. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mti huu pia unaleta matibabu, ni kwa ajili ya kuponya maradhi ya mwili ili wawe na afya njema. Haleluya.
Amen.
Muda wangu mfupi. Mti huo alikuwa ni Yesu Kristo,
Amen.
ambaye ni yeye ni mti wa uzima, ambaye ukimla unapata uzima wa milele. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alikuja ili kuleta uzima, na analeta uzima tele, uzima wa milele. Jina la Bwana barikiwe. Ulikuwa ili kuwapa uzima na afya kwa Adamu na Eva, na pia kwetu ni kwa ajili ya uzima na uponyaji. Haleluya. Angalia, ndio mti ambao unatufanya tena sisi tumrudilie Mungu. Ndio maana Mungu akaweka walinzi katika Edeni kwamba wasifikie tena wakale ule mti, wasije wakapata tena uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Kwa maana uzima wa milele uko pekee katika Kristo. Basi huu ni mti wa pili. Mti wa tatu ni mti wa Kalvari. Soma Matendo ya Mitume 5 mstari wa 8. Niko haraka, nataka
Matendo ya Mitume,
sura ya 5 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 4.
Wa 30, soma 30. Acha na.
Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 30 inasema hivi.
Ndio. Pia utasoma Marko 15:22. 5:30.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5:30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Amen.
Amen. Tulimsikia vizuri alivyosoma hapo. Rudilia vizuri, usoma pole pole tu.
Naomba nirudilie. Ni Matendo ya Mitume 5 na mstari wa 30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kuna ambaye amepata Marko. Basi tusome Yohana 19:16, ambapo kati ya Yohana na Marko mmoja asome andiko moja tu, yule ambaye amepata haraka. Yote asome maneno mamoja.
Marko.
Yohana 19:16, 17.
Yohana 19:16 anasema hivi: Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mkiebrania ni Golgotha. Kwa Kiswahili vuvu la kichwa. Mkimwe wanaita ungo cha watu. Walimpeleka, ukiangalia ukisoma Marko au hii sura tunasoma yote, nakwambia jinsi alivyokuwa na msalaba. Aliuchukua ule mti akaenda nao akampeleka mpaka hapo Golgotha. Na walipofika hapo wakamtundika hapo. Ndizo habari tulisoma za Matendo. Petro wanamkazia kwa mwambie acha kuhubiri kwa ajili ya huyo. Petro akasema kwamba hatutaacha kuhubiri kwa ajili ya huyo ambaye mulimsulubisha nyinyi kwenye mti, mulimtesa kwenye mti wa Golgotha. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaacha kuhubiri kwa ajili ya huyu mliyemsulubisha kwenye mti, mti wa Kalvari, mti wa Golgotha. Kigiriki wanaita Kalvari, Kiebrania wanaita Golgotha, Kiswahili tunaita vuvu la kichwa. Haleluya.
Amen.
Golgotha ulikuwa ni mahali kama sehemu kama ya mlima kidogo, tukiita kwa Kiswahili sijui naweza sema neno gani. Sehemu ya kamlima kidogo hivi mnaitaje kwa Kiswahili? Mlima tu. Ilikuwa ni sehemu kama ya mlima. Ilikuwa ni mlima ambao ulikuwa umedhibitiwa na mtu ambaye tunamjua, imbaji mara nyingi umuimba jina lake, ambaye ni Simoni, ni Yusufu Alimatayo, sorry. Alikuwa ni eneo la mtu anayeitwa Yusufu Alimatayo, na hii ilikuwa ni sehemu la shamba lake na mboga mboga. Pia palikuwa eneo la kuzika watu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Pembezoni tu ya hapo katika eneo lake la Yusufu Alimatayo ndio ilikuwa sehemu pia akizika watu wake au watu wa familia yake. Na ilipofika jioni walimkamata Yesu. Tunajua habari za kushikwa kwa Yesu, wakaenda naye usiku wote wakamtesa, wakamtesa, kaja usiku, kaja mchana, wakamua wampeleke kwenye, wamtundike. Lakini tumesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatuambia kwamba mtu wa kutundikwa ni mtu aliyekufa kifo cha laana, na lazima atundikwe kwa maana amekufa kifo cha ole cha kila mtu amemlaani. Vivyo hivyo na Yesu nao wakamuua kwenye au wakamuua kwa kifo cha mti au cha kutundikwa. Kwa nini?
Kwa nini pia Yesu ambaye aliitwa Msamaria mwema, ambaye aliitwa mwana wa Mungu, naye akufe kifo cha laana? Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Haleluya. Tuangalie Isaya, tuende haraka tumalizie. Isaya 53.
Isaya 53.
Anza mstari wa 4.
Isaya 53 tunaanza mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Endelee.
Ndio.
5. Basi alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakasema huyu afe. Wakasema huyu auawe. Kwa nini? Pilato alijaribu kuwauliza. Kwa nini? Amedanganya watu. Anaambia watu wasilipe kodi. Amepotosha watu sana mno. Lakini Pilato akawajibu, mimi sikuona kosa na mtu huyu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi sijaona kosa na mtu huyu. Lakini wakasema bora utufungulie Baraba, lakini mtu huyu hauawe kifo cha aibu, kifo cha laana. Kulikuwa sababu. Kumbe sababu yake ilikuwa ni kuchukua masikitiko yetu. Alichukua laana ya kwangu na mimi, yeye akafa kifo cha aibu. Akauchukua ule mti afe kifo cha aibu kwa ajili ya wewe na mimi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akauchukua mti. Mti wa Golgotha tunauita tena ndio msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamvika msalaba, wakampatia msalaba mzito, akaubeba, ambao Biblia inasema kwamba ulikuwa umejaa dhambi za ulimwengu. Msalaba huo akaja nao mpaka Golgotha. Na alipofika Golgotha wakamtundika kwa msalaba. Lakini tujiulize jambo moja mimi na wewe. Pale msalabani Biblia inasema kwamba wakampiga kwa misumari mitatu. Msumari, msumari, msumari mshika miguu. Je, kwa hali ya umungu wake angeshindwa kutoka mahali pale? Kama Mungu angeshindwa kutoka kwenye misumari ile? Nafikiria hapana. Lakini kuna kitu ambacho kilimsababisha aendelee kudumu pale msalabani. Ni kitu gani?
Dhambi.
Kitu gani kilimfanya ili aendelee kudumu pale Golgotha? Kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni upendo. Kisoma Warumi 5 mstari wa 8. Upendo wake wa ajabu aliyoonyesha kwetu. Kwa ajili ya upendo mkubwa aliuacha utukufu, akaja akawa mwanadamu. Aliona kwamba Kuwa Mungu si kitu cha kufaa na watu wamepotea. Fikiria huu upendo. Upendo wa kuona kwamba utukufu wake si kitu na mimi nimepotea na wewe umepotea. Akauacha utukufu, akavaa mwili, akaja. Na ndio huu upendo ulisababisha avumilie mateso. Wampige mkuki lakini akae pale asitoke. Wamtemee mate lakini aendelee kuvumilia. Hata aseme, Baba, kwa nini umeniacha? Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo ambao hangeweza kuacha. Biblia inasema kwamba ni upendo usiolinganishwa, ni upendo hauna kipimo. Ulimfanya avumilie mateso kwa ajili ya mwenye dhambi, kwa ajili ya mtu aliyemkana. Haleluya, haleluya. Neno la pili ni utii. Utii. Ililazimika atii. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Ililazimika atii baba yake. Hata Getsemane akaomba, Baba, kikombe kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako. Haleluya. Aliona uchungu, aliona maumivu, lakini halilazimika kutii. Halitii, halinyenyekea, halitii alivyomtuma baba yake. Akakubali maumivu, akakubali machungu, akatii. Msumari wa pili ulikuwa ni utiifu. Akatii lile alilotumwa na baba yake mpaka mauti. Ukisoma Wafilipi nasema alitii hadi mauti. Jina la Bwana barikiwe. Alitii hadi mauti, akanyenyekea. Isema alinyenyekea kama kondoo aendaye machinjoni. Alikubali kunyenyekea kwa sababu ametumwa na Baba. Lazima atii. Hangeweza kumkana baba yake, hangeweza kukataa. Lazima atii ili aweze kutimiza lile baba yake alimtuma. Na neno la mwisho ni unyenyekevu. Tukiingia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni Biblia iliyo tofauti na hizo zingine hii. Mstari wa 5 unasema kama ifuatavyo: muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. 6. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiria kwamba kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachia hayo yote, akajitwalia hali ya utumwa, akawa sawa na mwanadamu, akaonekana kana kwamba mwanadamu, alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa,
Haleluya.
hata kufa msalabani.
Amen.
9. Kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe alimzimisha juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Amen.
Amen. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Eti halinyenyekea hata kufa. Unyenyekevu ndicho kitu kingine kilimshika Kristo ili aweze kuvumilia maumivu yote na mateso aliyopata pale msalabani. Alikubali kunyenyekea hadi kufa. Kwa sababu gani? Ili mimi na wewe tuokolewe. Jina la Bwana barikiwe.
iliyomshikilia Yesu msalabani. Kama Mungu, msumari ile haikukuwa na nguvu ya kumfanya ili asiweze kuondoka mahali pale. Lakini kama alivyokuja na lengo la kuokoa mwanadamu, lazimika aweze kuvumilia. Upendo umfanye avumilie, utiifu kwa Baba umfanye avumilie, na unyenyekevu umfanye avumilie hadi mauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tuone faida sasa tumepata kwa mti wa Golgotha. Tumepata faida gani kwa ajili ya mtu ambao Yesu Kristo aliuvumilia, aliteswa pale? Tunaenda haraka tu. Tuna faida tatu kubwa ambazo tumezipata kwenye mti wa Kalvari au kwenye msalaba. Ni mahali ambapo Mungu alizichukua dhambi zetu, au Kristo alizibeba dhambi za ulimwengu, aliziondoa dhambi za ulimwengu. Jina la Bwana barikiwe. Angalia mahali pale alipokuwa katika neno tulihubiriwa wiki jana, anaandaa Pasaka na wanafunzi wake kwenye chumba cha juu. Aliwaambia neno moja kwamba yule, hii ni damu yangu inayomwangika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wanadamu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa ajili ya msalaba tumepata ondoleo la dhambi. Damu ya Kristo ilidondoka na hapo tukapata ondoleo la dhambi. Na sasa tunasema tuko wenye haki kwa sababu tumeondolewa dhambi zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Tulifunguliwa kutoka katika vifungo vya shetani. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Kwa ajili ya msalaba pale Golgotha, Kristo alipoteswa, tukafunguliwa kutoka utumwa wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa dhambi, tukafanywa huru. Haleluya. Tukafanywa huru na tukawa huru kweli. Acha twende jambo la pili. Limetupatanisha na Mungu wetu. Mti wa Golgotha, kazi ya mti wa Golgotha au kazi ilitendeka msalabani ili tupatanisha na Mungu. Biblia inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Miamba ikapasuka, makaburi yakafunuliwa, ikainuliwa miili mingi watakatifu waliolala. Pasia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hadi chini. Haleluya. Tuliyekuwa tumetengwa, tuliyekuwa tumekuwa mbali na Mungu, kazi ya Golgotha ikaondoa pasia lililokuwa limetutenga na Mungu, tukawa huru na sasa tunamkaribia Mungu. Jina la Bwana lipewe huru. Watakatifu waliokuwa wamelala wamekuwa huko, wakafanywa huru, wakafunguliwa, wakaingia Yerusalemu mpya au mji mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe. Imetufanya sisi kuwa karibu na Mungu. Hata sasa kila mtu anaomba, lakini hapo zamani ilikuwa ni kuhani ananiombea, anakuombea. Sisi tunajua asili ya Katolika ni padiri tu ndiye anawakilisha maombi. Hiyo ndio ilikuwa zamani. Ni kuhani pekee anawakilisha. Ukitaka kuomba unaenda kwa padiri. Padiri niombee hivi, kuhani niombee hivi. Lakini Kristo mahali msalabani alipoteswa, pasia la hekalu likapasuka, ikamaanisha hatuna tena kizuizi kinachotutenga sisi na Mungu wetu.
Tumekuwa sasa na uhuru wa kwenda mbele za Mungu na kumwita Mungu na kumwomba Mungu na kumlilia Mungu, na Mungu akatusikia, na Mungu akatujibu, na Mungu akatenda, na Mungu akasema nasi. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Golgotha ilitenga mpaka wetu na Mungu. Na neno la mwisho, tuende, muda wetu umekwisha, ni ushindi tuliupata. Haleluya.
Amen.
Tuliupata ushindi pale Golgotha. Baada ya hayo yote alisema neno moja kwamba yote imekwisha. Haleluya.
Amen.
Akasema yote yamekwisha. Nimeondoa kama ni laana Kristo akaondoa. Kama ni hukumu Kristo akachukua. Kama ni mauti Kristo akabeba. Akatuletea uzima, akatuletea afya, akatuletea amani, akatuletea patanisho na Mungu, akatuletea haki, akatuletea neema. Ndio maana ukiangalia Paulo anafundisha Warumi sura ya 3 anasema kwamba tumepata haki pekee kwa neema kwa imani kupitia neema katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Eti tulikuwa tuna haki sisi. Inasema kwamba watu wamepotoka. Sawa, hakuna mwenye haki sawa, lakini sasa tuko wenye haki kupitia neema ya damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akamaliza yote. Akatufanya tena huru, hatuko tena watumwa wa shetani. Hatuko tena watumwa wa dhambi. Hatuko tena chini ya ule utawala ambao Adamu na Eva waliweza kunyang'anywa. Wakati Adamu na Eva walikula lile tunda, walianza kuishi katika chini ya utawala wa shetani. Walianza maisha kuliko kuwa chini ya utawala wa Mungu, walianza kuwa chini ya utawala wa shetani. Lakini kazi ya Golgotha ilikuja kutuweka huru. Si watumwa tena wa dhambi, si watumwa tena wa utawala wa shetani, bali sasa watumwa wa Kristo. Yote akamaliza. Aliyachukua masikitiko yetu, akachukua hukumu yetu, akachukua ghadhabu yetu, akachukua mauti yako na yangu, akajivika, akateswa kama mtu asiye na maana, kama mtu mwenye kulaaniwa, ili mimi na wewe tuwe wenye kubarikiwa. Yeye alaaniwe ili sisi tubarikiwe. Na hata sasa tunajiita wenye heri, tumebarikiwa kwa sababu Kristo alichukua laana yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Pale msalabani kwenye mti wa Golgotha, Kristo amechukua laana yako. Kristo amechukua hukumu yako. Kristo amekuchukua ghadhabu yako. Neno moja tu ni ukubali kumpa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ni wewe tu kukubali kumpa maisha yako, basi yatosha. Ukimpa maisha yako, ile laana imeondoka, hukumu imeondoka, uzima umekuja na amani imekuja.
Amen.
Angalia, baada ya Yesu kufa, kama maandiko yanayosema kwamba hastahili kulala hapo, Yusufu Arimathea alikwenda kwa wakuu na waandishi wa dini, akamwambia, mnipatie mtu huyu nimzike, kwa sababu inakaribia kucha Pasaka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na huu usiku akauchukua huu mwili akaenda kuzika. Ililazimika Kristo asilale ili atuachie laana. Ililazimika azikwe huu usiku ili tubaki wenye kubarikiwa,
Amen.
ili tubaki wenye heri. Na akazikwa usiku. Mti wa Golgotha umekuondolea dhambi, umekupatanisha na Mungu, umekufanya kuwa huru chini ya utumwa wa shetani. Ni kwako na kwangu kukubali Kristo Ili tuwe huru. Basi Bwana akubariki na ibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Mebe nale beni bo asangeta bo te ona ngwanunu. Ana ngazo ngenu emu ezi balo baba. Niki tongo besu yatenjwa. Basi bili singa tunapocha Swahili. Katibu karibu kwa matangazo.